Ni kushukuru wewe kwa kupatia kazi minority leader yetu Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, ambaye mimi nilikuwa whip yake, na bahati mzuri ukachukua yeye akaniwachia kazi, mimi nikakuwa minority leader. Kama ungepatia hii kazi bado ningebaki tu whip. Ni mzuri umechukua yeye ili nafasi ipatikane, kwa sababu ya Excellency, vile tumekuja bunge, minority leader yetu ya kwanza alikuwa John Mbadi, umeweka yeye minister. Minority ya pili ilikuwa James Opiyo Wandayi, umekuwa weka minister. Minority ya tatu ni mimi. Sasa kitu kitokea ujue mimi ndio sasa. Tafadhali, kwa sababu president has been said, wale wamenitangulia yote wamepata kazi, hata kama ni mambo ya minister ya AU, kitu ikitokea mimi ndio iko hapa Mr. President. Tafadhali, nimetoa hiyo ombi hapa nikiwa Siaya. Ya pili, sasa tuko kwa broad based, tuko katika mambo ya broad based, Your Excellency, na hiyo ni kitu mzuri sana kwa sababu Your Excellency, ile campaign iliyopita mimi nilikuwa ndani yake, na wewe na Deputy President na watu yako, ile madhambi yote ile serikali ilifanya tuliwekewa. Walisema nyinyi mko ndani hapa serikali ya handshake, na sisi tulikuwa huko nje ya Sigenge, hakuna kitu tulikuwa naye, hakuna minister yetu alikuwa hapo ndani, hakuna chochote. Lakini saa hii kuna watu ya ODM wako ndani ya serikali ambayo wameresign. Sasa saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile ingine tulipelekwa tu namna hii kienyeji mpaka dakika ya mwisho, tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo, ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi, imeanza kurudi sasa, hata chakula sasa polepole pole, watu wamepumzika.